Kanapigwa na makopo kama unakumbuka. Ni nature ya mashabiki wa mpira wa miguu wa Tanzania. Hata wa Yanga unaona wanashabikia leo. Ikitokea siku timu hawaelewelewi, utawaona baadhi yao wataanza kushout na kumind. Ndio football ilivyo, shabiki always wanataka kitu kizuri. Kwa hiyo kwa sababu hawapati kile wanachokipata, lazima wata react. Kwa hiyo wasishangae hichi ambacho kinaonekana kwa sasa hivi. Kikubwa ni pull up na kutengeneza morali ya kusupport club yao wanapoona inadondoka. Wasiwe tu mashabiki ambao wanakuja kutafuta matokeo, lakini wawe mashabiki ambao pia wanakuja kusupport timu ipate matokeo.
Kabisa, unaweza kuzungumzia kitu ambacho kimeendelea hivi sasa kuhusiana na Faisal Salum kwamba pengine angeondoka hapa Tanzania kwenda kupata mkopo nyumbani, lakini pia namna ambavyo
Kwa nini hatutaki mchezaji mzuri abaki hapa nyumbani? Of course ni vizuri akienda kimataifa ikitokea chance. Unajua wakati fulani kwenda nje na kuperform ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukaenda nje ukakosa kuelewa ile lugha ya watu huko. Kwa sababu hata hapa kwetu kuna wachezaji wazuri tumewapokea tu wa kiwango kikubwa, lakini wameshindwa kuperform. Ikitokea nafasi, amepata nafasi ya kwenda, ningemshauri aende, kwa sababu mchezaji yote ambaye yuko Simba na Yanga Mtanzania anapaswa kutumia kama madaraja ya kwenda mbali na sio vituo vya kufikia. Kwa hiyo naamini kwake pia ni daraja. Akitumia vyema anaweza akaondoka na kwenda kwa tunakotamani afike. Walibanwa kipindi cha kwanza na mbinu za mwalimu Mkwasa. Mwalimu Mkwasa alidrop viungo wake wawili ambao, I mean, alidrop washambuliaji wake wawili ambao walikuja kucheza kama viungo, wakavunja muunganiko wa safu ya kiungo ya Yanga na safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo nadhani katika hilo alifanikiwa, lakini kwa bahati mbaya kadi nyekundu ambayo ilikuja ikatokea ikaharibu plan. Ingawa siamini kwamba kwa sababu Mkwasa alifanikiwa first half basi Nabi naye angetulia second half, kwamba singetafuta plan nyingine. Kwa hiyo nadhani plan ya kwanza ile walikuwa na Ruvu Shooting ilikuwa nzuri kwenye kuwadhibiti Yanga. Lakini Yanga pia wana wachezaji wazuri ambao wanaweza kubadilika kulingana na mahitaji ya mchezo. Ndio nilichokiona.
Kadi nyekundu hii leo iliyotoka kwa upande wa Ruvu Shooting ilikuwa ni halali kabisa kwa upande wao.
Yeah, second, I mean, last man kwenye football ukimchezea mchezaji anaenda kufunga goli, maana yake umedeny opportunity ya mtu kwenda kufunga. Una deserve kutoka nje ya mchezo. Hata umguse na kucha kama alikuwa anaenda kufunga ukamzuia, it's straight red card.
Wakati mabadiliko yaliyofanyika kwa upande wa Yanga, unaweza kuyazungumzaje kiufundi, kwa sababu leo tumeona sura nyingi mpya tofauti na kikosi ambacho tumekizoea kwenye game zilizotangulia?
Sitakwenda mbali sana mwalimu, kwa sababu amesema mechi ambayo tayari alikuwa ashaongoza, ilibidi alete wachezaji wengine ambao bado hajawapa nafasi hivi karibuni kwa ajili ya kuwatafutia match fitness na kuwarejesha mchezoni, lakini pia kuona kitu gani kingine ambacho anaweza akapata kwa wachezaji ambao amekuwa hajawatumia. Kwa hiyo kwa hii mechi ilikuwa na advantage kubwa, matokeo chanya, lakini vile vile plan ya kuweza kujua vijana wako wengine ambao umekuwa watumii wana kitu gani ambacho anaweza kukupa wakati unakuwa unahitaji katika mchezo mwingine.
Quality ya Mukoko leo unaizungumziaje?
Wengi wa mi of course alikuwa anacheza vizuri, lakini wengi wamemhukumu kwa quality ya Khalid Aucho. Hawezi kucheza kama Khalid Aucho. Mukoko ni Mukoko, atacheza kwa nafasi yake. Alikosa match fitness katika kipindi cha kwanza, lakini muda ulivyokuwa unazidi kwenda niliona kama rhythm yake inaanza kurejea. Of course anatofautiana na Khalid Aucho. Khalid Aucho ni ana kitu cha tofauti, ana sprint, anatembea, lakini kitu ambacho Khalid anakuja kuzidiwa na Mukoko ni Mukoko huwa anarudi kwenye gaps kuja kukaba, ana energy. Tunapopoteza mpira labda tukiwa tunao sisi, anarudi, wapinzani wetu wakiwa na mpira, ndio kitu ambacho Mukoko huwa amekuwa anacho, kwamba anaweza kurudi kuja kuziba gaps, tofauti na Khalid akipoteza mpira wakati fulani timu inabidi ifanye reactions ya haraka zaidi kwa nilivyomuona, lakini kwenye wakati timu inakuwa na mpira wanapotaka kuondoka, he's clinical, anapiga pass faster, ana dribble, anajua nipeleke wapi mpira kwa wakati gani.
Swala la mwisho, kwa maoni yako, nafikiri Yanga key player atakuwa Aucho kwa jinsi ambavyo amecheza game chache?
Yeah, of course, kwa sababu yeye ndo ana drive team, yeye ndo anaamua team kwenye ile pleasure football ambayo tumeiona, ndo alikuwa ana drive kwa sababu ya uharaka wake wa kupiga pass, anavyohold mpira, sio mwepesi wa kupoteza mpira, anapiga pass katika maeneo magumu, pasi ngumu anaifanya kwenye pace. So obvious ndo alikuwa key player kwenye management ya mfumo ambao Nabi ameuandaa.